Ndio sifa Nabi Kamara. Unazuri. Nabi Kamara ana sifa ya kufungua defense iliyo ngumu. Yaani pale ambapo unaona mpira hauwezi kupita, yeye ana uwezo wa kufungua defense. Ni mzuri kwa 2 against 1, 3 against 1, 2 against 1, 1 against 1, 4 against 1, ana penetrate na kwenda kwenye eneo la mbele. Nabi Kamara hachezi mpira wa back pass kama alivyo Mamadou Doumbia Dudu Wacha. Unaelewa? Hiyo ndio sifa Nabi Kamara, achezea mbele.
Kagoma.
Yusufu Kagoma ni intact defensive midfielder typical huyo, haruhusu mpira upite hapo hapo, ni kukatakata tu, kuziba mashimo na kunusa hatari. Huyo ni disconnector, kama vile mkurugenzi wa TANESCO, disconnector, yani huyo kila hatari ambayo unataka inataka kutokea yeye anainusa na kuidhibiti kwa miguu yake. Huyo ndio Yusufu Kagoma. Maana yake kudhibiti eneo la kiungo ambalo ndio uhai wa timu, maana yake umefanikiwa. Unaelewa? Kwa mwalimu kama anisikia, na nimemshauri jana, anza na hao tumalize kazi mapema.
Mshauri
Unaelewa? Tumalize kazi mapema. Una juu pale unamweka mzee wa makimbio, inverted wing, orthodox wing, dribbling with speed, with anticipation, kuna eneo la flank, kuna wide space.
juu
Mtu ana uwezo kutumia inner half space vizuri kuzalisha nafasi zaidi ya 3 mpaka 4. Elie Mpanzu kabisa, wala ana uwezo kutengeneza nafasi, ana uwezo kufunga, ana uwezo kupiga cross, ana uwezo kumwaga maji, unamweka kule. Unaweza kulia, unamweka fundi wa mpira Neo Maema, sio winga huyo, huyo anakuwa ni force winger, winga muongo, unamweka kule. Watu wanafikiri ni winga, sio winga. Winga kwa Kapombe, timu ikishambulia yeye anaingia ndani, anakuwa namba 10. Kwa 10 unakuwa nao hawa, unakuwa Neo Maema, unakuwa Jean Charles Ahoua.
wawili
Sio nzuri. Jean Charles Ahoua kazi yake ni kukaba space, anamwachia nafasi Neo Maema kutengeneza creation. Umeelewa? Afu winga asili anakuwa nani? Kapombe. Mkikabwa Neo Maema arudi kwenye mstari katikati, anakuja kuzuia. Kapombe arudi kwenye natural position kama namba 2. Upo.
nipo nakupata.
Kwa leo mwalimu anacheza viungo hawa. Namba 10 hawa.
Wawili kwenye box pale
Alafu namba 9 kwenye box unamweka Selemani Mwalimu Gomez. Mchezaji ambaye ana rekodi ya kucheza kombe la dunia haijatokea, ndio rekodi ya kwanza hapa. Selemani Mwalimu kacheza na Juventus, kalamisha mabeki wa Juventus walilamba nyasi za pale United States of fucking A. Nyasi mara tatu wamelamba pale. Wamelamba mara tatu.
Nyasi mara tatu.
Wamelamba nyasi. Selemani Mwalimu Gomez unamtia pale. Ukishamtia pale sasa Selemani Mwalimu Gomez. Alafu unani huyu kwenye fullback namba 2 Kapombe, namba 3 unamweka Anthony Mligo. Bwana mdogo ambaye hajui hata wanawake. Na tumeambiwa madada wa Sinza, madada wa Magomeni, madada wa Kinondoni, ala ala na kijana wetu huyu hajabarehe, hata nywele za kidevuni hajaota kama za kwangu. Mumuache kabisa afanye kazi. Kaja kutafuta maisha Simba. Anthony Mligo. Huyu ndio replacement ya Shabalala. Anthony Mligo. Bwana mdogo anajiamini, confidence ya hatari, ana control temper, anapanda, anashuka, anapanda, anashuka, anakaba kwenye space, zone marking, man to man marking, box box. Huyo ndio, hicho ndio kikosi ambacho leo hii nakwambia hao Yanga watakoa damu.
Katikati kwenye eneo la defense una Hamza, una Karaboue, una Deruk. Hao watatu nani unaondoka nao wawili kwa ajili ya katikati?
Mimi ninamuweka wa kwanza anakuwa Lishinde Luke, anapea na Chamou Karaboue Inspector. Lishinde Luke jamani, ni Van Dijk yule. Hiyo ni kama Nemanja Vidic wa miaka ile, ni kama Rio Ferdinand miaka hiyo ya Ferguson. Mwangalie dogo anavyocheza. Anacheza mpira relaxation football, mpira wa kutulia bila papara. Na siku zote kwenye maisha ukifanya jambo bila papara unafanya excellent. Hana pressure. Ni control temper huyu, anakuwa pale. Unaona vizuri? Mtu mzima katikati anaingia uvunguni, anachukua mpira, interception. Bob blocks ni mzuri kwenye mpira juu. Yanga ni warefu, kina Mzize unajua ni warefu. Kwa mpira juu yeye ana win faster. Huyo ni mchezaji atakaye kae pale katikati akipea na mtu mwenye kazi chafu, Inspector Chamou Karaboue. Tumemaliza kaka. Yaani hiyo Yanga haipiti kokote hapo kaka. Kaka leo mpira leo utaniambia. Na baada ya game njoo. Nakwambia sikwambia au wanakufa bao mbili.
Tutakuomba interview baada ya game.
Wanakufa bao mbili Yanga leo.
Utatupa interview baada ya game.
Brother, wanakufa bao mbili. Sitakuwa kuna kilele cha furaha. Mimi kazi yangu kuserebuka tu muda huo. Mimi niko hivi. Tunaenda kutamba mtaani muda huo. Unaona vizuri? Hapo wanakufa bao mbili hapa leo.
Bana, shukrani Dr. Mo.